Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo tutazungumza hikma ya mtu huyu na baadaye tutaendelea insha Allah katika hikma zake mbili tatu. Lakini huyu mtu ambaye kisa chake, maisha yake yamepiga mfano katika Uislamu na ameweka alama nzuri sana katika kuongoza Waislamu na mifano ya uchamungu na mfano wa kuishi maisha ya kuridhika katika ulimwengu huu bila kutaka makubwa. Mtu huyu aliulizwa siku moja, kabla ya kutoa hikma yake hii, aliulizwa ma kana bad'u inabatik, ma kana bad'u inabatik. Aliulizwa nini kilikuwa au kitu gani au limetokezea nini hata ikatokezea ile mwanzo wako kuanza kurudi kwa Mola wako kwa uchamungu, kubadilisha mfumo wa maisha yako ukawa mfumo wa wale watu mawali wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Qala, akasema aradtu dharba ghulam li, aradtu dharba ghulam li faqala li, nimetaka kumpiga kijana wangu katika vijana. Zamani watu walikuwa na watumwa, walikuwa na vijana kuwahudumia. Kwa hivyo nilipotaka kumpiga, faqala li, akaniambia ya Umar, ya Umar, udhkur lailata sabihatiha yawm alqiyama. Akaambia ya Umar, yani wewe unataka kunipiga, basi kumbuka huo usiku ambayo asubuhi yake itakuwa ni siku ya Kiyama. Khalas, yametosha maneno haya. Wewe nipige kwa kunionea, lakini kesho utakwenda kusema nini? Siku ya mwisho wewe kuishi duniani ambayo kesho yake itakuwa Kiyama, utaposimamishwa ukaulizwa kwa nini umenipiga mimi. Haya ndio maana yake. Basi anasema hapo hapo nilishtuka mshtuko mkubwa sana. Akaanza kurudi kwa Mola wake na kubadilisha mfumo wote wa kimaisha, akawa ni wa kupigwa mfano katika uchamungu. Huyu Umar, qila li Umar ibn Abdul Aziz, aliambiwa huyu Umar ibn Abdul Aziz, wama kana bada inabatika, nini ilikuwa kurejea kwako kwa Mola wako? Ucha Mungu ulianza lini kwako? Ulikuwa kijana mudallal, wenye kijana mwenye kudeka kwa wazee wake, kijana nguo zake za kupigwa mfano, farasi wake wa kupigwa mfano, mwendo wake wa kupigwa mfano katika vijana, kwa ule unadhifu na usafi. Huyu kijana ghafla amebadilisha maisha, akawa mwenye kuvaa kaniki, kitambaa cha rahisi kabisa. Umar ibn Abdul Aziz. Huyu Umar ibn Abdul Aziz, ukitaka kuelezea habari zake, lazima kwanza uende katika kisa kilichotokezea wakati wa Khalifa Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab alikuwa anapita pita zake, katika pita pita zake alikuwa anapita katika majumba kutizama hali za Waislamu. Mara akasikia usiku wanawake wawili wanazungumza katika nyumba. Mtoto mdogo wa kike mcha Mungu anaambia mamake, ambaye alimwamrisha achanganye maziwa na maji, akamtanabahisha mamake na kumwambia kwamba Amir Mu'minin Umar Khattab, wakati wa Khalifa Umar ibn Khattab, ametoa amri na kutilia mkazo jambo hili la kuchanganya, kufanya ghishi, kudanganya watu, kuchanganya maji na maziwa. Na leo ndio tunaishi maisha haya.
Hutoweza kupata maziwa fresh popote pale, ila maji yawe sawa sawa na maziwa. Tena anamwambia ameweka adhabu kali kwa mwenye kuchanganya haya. Mamake akamwambia, Umar, hatuoni. Basi jawabu hili lilomshtua Umar, akasema in kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana, ikiwa Umar hatuoni, lakini Mola wa Umar hatuona. Hivi Amirul Mu'minin anasikia maneno haya, majibu ya mtoto anayemjibu mamake. Basi akarudi nyumbani, akakusanya watoto wake, akaambia, nataka kukuozesheni mtoto wa kike wa nyumba fulani ile. Kwa yale maneno nilosikia, basi katika nyinyi watoto wangu hajaipata mtoto aliyekuwa mcha Mungu kama huyo. Tazama watu wenye kufahamu mambo. Tena alisema ikiwa hakuna atakayetaka kumwoa nitamuoa mimi mtoto huyo. Akamwozesha mwanawe Asim. Mwanawe Asim ibn Umar ibn al-Khattab ndio aliyemuoa bibi huyu, huyu mtoto huyu mcha Mungu huyu, na akazaliwa Bibi Laila. Huyu Bibi Laila ndiye alikuwa mke wa Abdul Aziz ibn Abdul Malik. Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan, samahani, Abdul Malik ni ndugu ya Abdul Aziz na ndio khalifa Waislamu. Alafu baadaye Abdul Aziz ni mdogo wake, mdogo wa khalifa Abdul Malik, Abdul Aziz, watoto wa Marwan ibn Hakam ambao baba yao ndio alikuwa Marwan khalifa, baada kuhamia kutokana na watoto wa Muawiya ibn Abi Sufyan wakaenda watoto wa ami zao kina Marwan ibn Hakam na Abdul Malik ibn Hakam katika Bani Umayya. Kwa hiyo mtoto huyu wa kike aliolewa na Asim, palizaliwa hapo mtoto wa kike akiitwa Bibi Laila. Huyu Laila mtoto wa Asim ibn Umar ibn Khattab, Laila ameolewa na Abdul Aziz ibn Marwan na kuzaliwa Umar. Kwa hivyo Umar mamake ni yule Bibi Laila, ambaye Laila huyu mamake au bibi yake Umar ndiye mwanamke aliolewa na mtoto Umar Khattab. Kwa hivyo kizazi hichi alipopatikana Umar ilikuwa ni Umar mtoto au ni mjukuu wa Umar Khattab.